Moja kati ya miji mikubwa barani Afrika, huwezi kusahau kutaja mji ule wa Dubai. Bwana, mji wa Dubai ni mji mkubwa kwelikweli na ni mji ambao umekuwa wa historia kubwa kwelikweli, ukizingatia ndio mji ambao unapatikana ghorofa kubwa na ghorofa refu duniani nzima. Nazungumzia Burj Khalifa ambalo linapatikana pale katika center kabisa ya Dubai. Bwana, huu mji ni mji mzuri kwelikweli barani Afrika na ni mji ambao umekuwa ukipambwa kwa magorofa mazuri na ni mji ambao watu wengi wamependa kuangalia jinsi ulivyo huu mji na jinsi ambao umetengenezwa katika nchi hiyo ya United States of Arabs. Sasa mapema ya siku hii ya leo Ijumaa tulivu kwelikweli, tunawazi kabisa kwamba DJ wa Harmonize, namzungumzia mtu mzima hapa DJ7, ameshare picha katika ukurasa wake wa Instagram ukimuonyesha wazi kabisa kwamba yupo katika jiji hilo la Dubai, yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide akiongozwa na mkurugenzi wao pale Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba show ya Harmonize inaendelea katika nchi ya Dubai na siku hii ya leo atafanya show katika jiji lile la Dubai. Nazungumzia katika show yake ile ya One Music Festival chini ya Paul Koi. Tukumbuke kwamba alifanya tamasha hili katika nchi ile Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile show hiyo imehamia katika bara hili la Afrika na katika jiji lile la Dubai. Hivyo basi Harmonize ndiye msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuperform na kuruhusiwa kuperform katika jukwaa lile la One Music Festival chini ya Paul Koi katika jiji hili la Dubai. Nazungumzia bara zima hili la Afrika. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku hii ya juzi ameweza kutoka pale katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi hiyo ya Dubai ama mji ule wa Dubai katika nchi ile ya United Arab States. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, na siku hii ya leo ataenda kuperform pale katika uwanja ule wa Dubai. Bwana, ni jambo ambalo nakuzungumzia siku hii ya leo ni jambo ambalo mapokezi ambayo kwa upande wa Harmonize imekuwaje kuwaje katika upande ule wa Dubai na watu wa Dubai wamempokea vipi Harmonize siku hii ya leo. Bwana, ni mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Waarabu wamempokea vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba ni msanii wa kwanza kabisa kutoka nchi ya Tanzania kushiriki katika jukwaa hilo la One Music Festival chini ya Paul Koi. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba leo ameshare picha Instagram upande ule wa DJ7 akionyesha mapokezi jinsi yalivyokuwa kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mapokezi yamekuwa ni makubwa kweli kweli, nitakuwekea hapo mbele uweze kuona jinsi walivyopokelewa na upande ule wa Waarabu katika nchi ile ya Dubai. Bwana, nikwambie tu kwamba ukweli kwamba Harmonize amepokelewa vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba ndiye msanii wa kwanza kabisa kuperform kutoka barani Tanzania. Nazungumza nchi pendwa ya Mama Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi hii Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anafanya muziki mzuri kweli kweli, ndio maana watu wengi hata mataifa tofauti tofauti barani Afrika yamekuwa yakiappreciate kile kitu ambacho anakifanya Harmonize katika muziki wake huu wa Bongo Flava na jinsi anavyotwist muziki wake kubadilisha kwenda kwenye mapiano na kwenda kwenye Afrobeat na kwenda kwenye aina yote ya muziki ambayo yanafanya Harmonize, basi umekuwa ni muziki pendwa kweli kweli katika mabara tofauti tofauti na katika nchi tofauti tofauti barani Afrika. Ndio maana hata mapokezi yake katika nchi ya Dubai yamekuwa ni mapokezi makubwa kweli kweli, kuzingatia kwamba ametoka katika nchi ya Tanzania, nchi ndogo kweli kweli na nchi ambayo inakuwa na watu wachache kuliko nchi ile ya Dubai. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya leo ameondoka yeye DJ7, meneja wake namzungumzia mtu mzima Mjerumani, na pia vile vile na timu yake wachache akina Chopa na wengine kidogo. Lakini ukizingatia upande wa mpenzi wake Brianna ameweza kubaki nyumbani na Country Wizzy ameweza kubaki nyumbani, pia Ibra naye ameweza kubaki nyumbani. Yani yeye ameondoka na timu yake chache ili mradi kufanya jambo liweze kuwa kubwa katika upande ule wa Dubai na upande wa Tanzania, mambo yaweze kusoka katika upande huu wa Tanzania. Ndio maana ameganda vipengele hivyo Harmonize na timu yake chache wameenda upande wa Dubai, na waona wakina Ibra na Country Boy na Angela wamebaki Tanzania kwa ajili ya kufanya show nyingine na kwa ajili ya kubakisha wasanii baadhi katika nchi ya Tanzania ili mradi show ziende kuendelea na watu waweze kupata burudani pande zote mbili, upande wa Tanzania na upande ule wa Dubai. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize, na mshauwazi kabisa kwamba Harmonize amepokelewa vizuri kweli kweli katika nchi ya Dubai. Na mambo yamekuwa moto kweli kweli. Tusubiri leo tuone itakuwaje show uko mbele baada ya kutumbuiza katika jukwaa hilo la One Music Festival chini ya Paul Koi. Nitakuwekea mbele video ikionyesha mapokezi jinsi yalivyokuwa katika nchi hiyo ya Dubai baada ya Harmonize kushuka katika uwanja ule wa ndege wa Dubai.
Na pia nikukumbushe tu baadaye nitakuletea update jinsi show itavyo happen katika jiji la Dubai, na pia tutaangalia kiundani zaidi ni msanii gani ambaye ameperform vizuri na amepokelewa vizuri ndani ya nchi hiyo ya Dubai katika tamasha lile la One Music Festival ambayo inajumuisha wasanii baadhi kutoka Afrika nzima. Bwana, mambo ni moto kweli. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ashaifika katika jiji la Dubai, na pia vile vile siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 12 ataelekea katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia Afrika Mashariki, katika tamasha lake lile la Mseto Festival katika kijiji kile ama kitongoji kile cha Kakamega, na pale ndipo atapotengeneza EP yake ile ambayo itakuwa na ngoma 5 na itakuwa inafanyika jina la Genga Flavor, na itakuwa ikiwahusisha wasanii wakubwa barani Kenya na pale na Kenya, na mradi tu aweze kutengeneza ngoma yenye ama EP ambayo itahusisha Wakenya na Watanzania katika EP hiyo ya Genga Flavor. Bwana, mambo ni moto kwa upande wa Harmonize, na ushawazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu amejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha nchi ya Tanzania katika level za kimataifa. Ndio maana hata serikali yenyewe imempa kipaumbele kikubwa kweli kweli kuliko msanii yeyote kutoka hapa Tanzania. Nikukumbushe kwamba Julius Kati alikuwa katika maadhimisho ya wiki nenda kwa usalama, nazungumzia katika jiji la Arusha chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hapa Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunawazi kabisa Mama Suluhu Hassan aliweza kumsifia kikubwa sana Harmonize, na pia vile vile aliweza kumsifia kwamba huyu kweli anastahili kuitwa tembo kwa sababu kifua chake ni kikubwa na mziki ambao anaofanya Harmonize umekuwa ni mziki mkubwa, hivyo basi anastahili kuwa moja kati ya watu ambao wataongoza wasanii kutoka hapa nchini Tanzania katika level za kimataifa kuhusu swala hili la mziki na burudani kwa ujumla. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize. Bwana, Harmonize anazidi kutisha ndani ya mwaka huu, na ni wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni wa kwake kufanya vitu vikubwa kweli kweli. Hivyo basi ahakikishe kila tone na kila hatua anafanya kazi kweli kweli, na hatoweza kuacha nafasi hata ndogo katika nafasi hizi za kimziki. Bwana, ukiangalia kwa upande ule wa Harmonize na upande mzima wa Diamondplatnumz, bwana, kwa sasa hivi mwaka huu ameongoza mtu mzima Harmonize katika level za kimataifa na katika mitandao ya kijamii yote ambayo unaifahamu, basi upande huo ameongoza mtu mzima Harmonize kutoka lebo ile ya Konde Gang. Hii ni ishara moja hapo ya wazi kabisa na kuonyesha wazi kabisa kwamba muziki wa Harmonize unazidi kukua katika digital platform zote na katika jamii husika Tanzania na katika jamii yote ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii. Ndio maana ameweza kuongoza yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Ndio maana siku ya jana nilikuwekea update nyuma ikionyesha wazi kabisa jinsi ngoma zake na jinsi albamu yake inavyofanya vizuri na jinsi timu yake nzima ya Konde Gang inavyopata mashabiki wengi katika mitandao ya kijamii siku hizi za karibuni katika mwaka huu wa 2021. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize. Hivyo basi hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie unaonaje wewe kwa upande wa mapokezi ya Harmonize katika upande ule wa Dubai, ama unaonaje kwa upande wako? Na pia nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe kwa update zaidi katika channel pendwa ya East Finest. Bwana, mimi jina langu naitwa El Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye.